Kodi ndio uhai wetu, kodi ndio uti wa mgongo wa taifa lolote. Kwa hiyo hatuna budi kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba watumishi wetu wa TRA na sisi wafanyabiashara hatujengeeni mazingira ya chuki, aidha ya kudhani wafanyabiashara wanakwepa kodi au kwa kudhani kwamba watu wa TRA wanakuja na makadirio yasiyokuwa na utaratibu. Kwa hiyo tuhakikishe tunaendesha biashara zetu kwa uwazi na tuwape ushirikiano TRA, lakini pia na TRA mhakikishe mnaendesha taratibu zenu kwa mujibu wa sheria na taratibu na maadili ya utumishi wa umma. Tukifanya hivyo, makusanyo ambayo wamepewa target, maana juzi walikuwa na waziri wa fedha na mimi nilishuhudia pale, wanaambiwa sasa tunatoka kwenye 1.6 1.7 trillion tunataka tuende kwenye 2 trillion, na hii ndio kwenda kujitegemea, na tunaweza kabisa tukizamilia kila mtu kulipa kodi anayostahili kuilipa. Nataka niwaambie tunaweza, na tunaweza kuzidi hata hayo mapato ambayo yanasemwa na waziri wa fedha. Wako baadhi ya wateja anapewa karatasi, anaambiwa subiri EFD, anasema hapana, mimi sihitaji. Niombe sana kwamba wewe mfanya biashara toa hiyo risiti. Ye kama hahitaji, wewe kwenye mfumo wako toa. Kwa sababu unapomwambia chukua risiti, anasema mimi sihitaji, nimeshanunua, endelea nayo. Wewe toa, weka kama sehemu ya kumbukumbu yako, kwamba hata akija meneja hapa au mtaalamu wake utamwambia mimi natoa risiti, wako wafanyabiashara wasiozitaka, lakini nimezitoa hizi hapo, ziko 60 hizi, na wanunuzi ambao walitaka kupewa risiti walizikataa, lakini mimi kwa sababu nina commitment na nchi yangu na uzalendo wa nchi yangu, tunampenda rais wetu anachokifanya, kwa natoa risiti zenu ziko hapa kwa ajili ya kumbukumbu kama sehemu ya utaratibu unaojiwekea. Tufanye hivyo ndugu zangu, nataka niwahakikisheni mimi na wenzangu serikalini tutawapeni kila aina ya ushirikiano. Serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni serikali sikivu, inasikiliza watu, inawajali sana na hasa wafanyabiashara. Na ndio maana katika kipindi cha miaka 5 tumekuwa na changamoto zetu ambazo tumekuwa tukizilalamikia ili zipate ufumbuzi. Na biashara kwenye mji wetu na mkoa wetu zilikuwa zinadorora siku hadi siku kwa sababu ya mazingira ya kibiashara ya kuwa rafiki. Tunamshukuru sana Rais, kwanza tu kutufungulia bandari yetu kuanza kufanya kazi kwa volume kubwa ya mshena, meli kubwa kubwa kutia nanga. Hiyo ni fursa moja kubwa sana kibiashara, kwa sababu tuna uhakika wafanyabiashara wengi sasa watakuja kufanya biashara Tanga, watakuja kwa ajili ya kufungua ofisi za clearing and forwarding, watakuja na maroli kwa ajili ya kusomba shehena, na hao wanaokuja na maroli watahitaji kulala, watahitaji chakula, watahitaji usafiri, lakini pia watahitaji mafuta, kwa sababu obviously watakuwa na jaza kutokana na biashara tunazozifanya katika mkoa wetu. Lakini at the end watahitaji maofisi. Kwa hiyo kwa vyote vile multiplier effect yetu ya kibiashara itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tuone Tanga yetu sasa inafunguka kwa kasi kubwa. Kwa hiyo kama tulikuwa tunafanya biashara kwa kuamini kwamba population na wateja wetu wako ndani ya mkoa wetu, tuone sasa kwamba jambo hili linaenda kufunguka na kuhitaji wafanyabiashara wengi zaidi. Kwa hiyo nataka niwaombe sana kwamba tujipange vizuri kwenye biashara hizi, na nimewaelekeza wenzetu hao wanaosimamia hii miradi mikubwa, hatutarajii surprise, hatutarajii mahitaji ya shughuli za miradi inayoendelea. Kama yanaweza kupatikana ndani ya mkoa wetu, basi wanunue ndani ya mkoa wetu. Hakuna lojiki mtu anakuta anahitaji mchanga, badala ya makampuni yanayosupply mchanga hapa anaenda kuleta kampuni kutoka si nchi gani. Haingii akilini. Watu wana maroli, wanahitaji maroli ya sombe kokoto kupeleka kwenye barabara au kwenye bandari, badala ya kukodi yale maroli, maroli yanaenda kuchukuliwa sehemu zingine. Kwa hiyo nimeelekeza mameneja wetu wa taasisi ambazo zinasimamia hii miradi wahakikishe wanazingatia mahitaji ya local content kwenye hii miradi katika ndani ya mkoa wetu.